Katika kijiwe chetu cha stesheni tuko hapa kwa ajili ya kuyaangazia mambo mbalimbali yanayokuwa yakihusu michezo na burudani. Mbele yangu nayemuona hapo niko na mwandamizi, unaweza kumuita Mikoi Kisugu, miongoni mwa wadau wa michezo, lakini pia vile vile ni mpenzi wa klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Hilo moja. Jingine la pili unabidi ufahamu kitu kingine na kwamba mnyama Simba amefuzu kuelekea hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Interview yangu ya mwisho Mikoi alisema Simba kufuzu kuelekea hatua ya robo fainali ni swala la muda tu. Mimi langu nataka niulize, swala la muda ni kweli kwa Mikoi Almando Kisugu? Kisugu, asalamu alaykum.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ijumaa karim.
Ijumaa karimu.
Yes.
Heri kabisa lakini.
Mshukuru Mwenyezi Mungu Mungu wa rehema. Tumefika hapa kwa mapenzi yake makubwa. Kuna wengine wanatamani wawe kama sisi siku ya Ijumaa, lakini Mwenyezi Mungu hajawajalia afya njema, wako majumbani, wengine wako mahospitalini, lakini tutumie nafasi hii kuendelea kumuomba Mwenyezi Mungu azza wa jalla, kwa sababu yeye ndio kila kitu kwake, awajalie afya njema ndugu zetu, ili nao wapate afya njema kama sisi, waweze kutoka kama sisi, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema fantashu fil ardhi, wapate nguvu ili waweze kutafuta riziki na mambo mengine. Kwa hiyo kubwa naendelea kumuomba Mwenyezi Mungu, na inshallah kwa Mwenyezi Mungu atajalia afya njema ndugu zetu kwa kama sisi, wataendelea na pika pika za mtu mweusi.
Bwana Mikoi Kisugu, nataka niwekee nukta pale tulipoishia mara ya mwisho. Uliniambia kwamba Simba kuvuka kuelekea katika hatua ya nusu fainali ni swala la muda tu. Inshallah, panapo majaliwa wa Mwenyezi Mungu akipanda, Simba huenda akafanya nini? Akavuka. Mimi nimeiona Simba imevuka kuelekea hatua ya nusu fainali. Wewe umeiona?
Yes, mimi nafikiri sio mimi tu. Waafrika wote wameiona Simba iko nusu fainali ya shirikisho barani Afrika. Ukimwona kuna mwana Afrika yote anabisha, basi anakuwa na matatizo katika kimtazamo. Na hii mimi nilisema na nilikuwa, kwa nini nimezungumza, najua nilichokizungumza, kwa sababu siku zote kuna msemo wa Kiarabu unasema wa mustajidin wajada. Kila mwenye jitihada ya kutafuta mwisho wa siku anafanyaje? Anapata. Jitihada niliiona, watu walikuwa wanapambana kwenye dua na sala, tulipambana usiku na mchana ili kuhakikisha kwamba timu yetu kufuzu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Niwapongeze sana wana Simba katika umoja ule, tulisimama katika standard yetu, tulipambana kuhakikisha kwamba timu yetu inavuka. Na hii tulipeleka somo kwa baadhi ya watu wengine. Tulipeleka somo baadhi ya timu za Tanzania, tulipeleka somo baadhi ya timu Afrika Mashariki na Kati, na kwenda kuwafundisha namna ambavyo unahitajika kutumia uwanja wako wa nyumbani hususan katika mashindano ya kimataifa. Leo hii ukiangalia katika mashindano ya kimataifa, asilimia 99.9, asilimia kubwa matokeo mazuri unatakiwa upate nyumbani kwako, kwa sababu unajua ukienda ugenini kuna mazingira mengi unakwenda kukutana nayo. Shirikisho la mpira wa Afrika kwa maana CAF, wao ndio wamepanga utaratibu, na ndio maana ukiangalia kwenye kanuni zao goli la ugenini linakuwa na nguvu, kwa sababu wanajua kabisa huyu anakwenda kukutana na mazingira magumu, na ndio maana kwamba ukifika katika uwanja wako lazima utumie. Ziko baadhi ya timu Tanzania kwenye mashindano ya kimataifa tulishiriki timu ngapi? 4. Leo tunapozungumza amebaki mwamba mmoja. Kwa bahati mbaya zaidi kuna timu zilikuwa zinahitajika ishinde goli moja tu, wapate kwanza ofa ya bilioni 2 na milioni 200, pili wapate ofa ya kutoka stage ya nafasi ya 12 kwenda nafasi ya 5 kwa ubora katika bara la Afrika, lakini tatu kufuzu katika mashindano kwenda katika makundi ya klabu bingwa barani Afrika.
Kwenda katika robo fainali.
Wameshindwa robo finali, wameshindwa. Maana yake sisi Simba Sports tumekuwa kama kioo,
Watu wanajiangalia kweli.
lazima ujiangalie kwetu ili uweze kujifunza kwetu, na ndio maana leo kiimani watu wanasema amebatizwa, ametoka katika jina la mwaka robo amekwenda katika jina la mwaka nusu. Mwaka robo hatukujipa sisi, tumepewa na waliotupa waliona ubora wetu. Jina la mwaka robo mimi kwa ufahamu wangu ilikuwa sio kejeli, ni sifa, kwa sababu katika bara la Afrika kwenye timu 54, kwenye timu nani nchi 54, kwenye timu zaidi ya 810, timu 6 tu Afrika nzima zilizofanikiwa kucheza michuano yanayoendelea na CAF robo finali mara 6 mfululizo. Yuko mwamba anaweza kubisha? Yupo Afrika nzima braza. Na ndio maana waliotupa sisi jina la mwaka robo walikuwa na akili timamu, wakasema hawa watu waite mwaka robo kwa sababu ndio maisha yao.
Kwa hiyo Simba kufika robo finali ni desturi.
Ilikuwa ni desturi, lakini tumekaa tukajiuliza kwa nini hapa tufikie hapa. Na sisi tunahitaji kuitwa jina lingine. Kwa umri wetu najua sisi Waislamu kuna kitu kinaitwa sunna. Sunna ya kukatwa katwa mipango fulani hivi. Imeeleweka vizuri hapo eh? Sasa sisi Wazalamo ukizaliwa jina lako utaitwa Shamte. Lakini ukaenda kupata sunna unabadilishwa unaitwa huyu Abubakar.
Bwana Mikoi, mimi kabla sijataka kwenda kwa kina zaidi kuuzungumzia mchezo, nataka tuizungumzie kauli ambayo aliizungumza Mohamed Hussein Tshabalala wakati mchezo unamalizika. Anakuambia waliwafuata baadhi ya wachezaji wa Al Masry na kuambia nyinyi si klasi ya kuwepo kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho. Hata sisi wenyewe pia wakati tunapangiwa kwenda kucheza na Simba tulishangaa kwa nini tunakuja kucheza na Simba lihali nyinyi ni watu wa kucheza katika michuano ya klabu bingwa. Jibu alilotoa Mohamed Hussein Tshabalala alisema ya kwamba kufika kwetu huku tumefanya nini? Tumeteleza. Lihali kuteleza kwetu tuna imani inshallah tutarejea kwenye michuano ambayo tumeizoea tukiwa imara zaidi.
Waandishi wa habari, katika mtu ambaye anazungumza sana na nyinyi ni mimi. Nafikiri baadhi yenu mupo hapa. Niliwahi kuzungumza baada ya michuano hii ya mara ya kwanza tu. Nilisema kwamba hadhi ya Simba na ukubwa wa Simba si moja watu ambao wanahitajika kustahili kushiriki haya mashindano. Nilitumia kauli ya kusema kuteleza sio kuanguka. Leo kabla ya Simba hajakuwa wanne kwa ubora, ndani ya miaka miwili Simba amecheza kwenye 6-7 hapa kwa ubora. Maana yake ubora aliokuwa nao Simba anastahili kwenda kushiriki michuano mikubwa ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini mimi nilitumia ule msemo unasema kuteleza sio kuanguka. Wana Simba wote tunakiri. Si kwa sababu Tshabalala aliyasikia tu maneno kutoka kwa wachezaji wa Al Masry. Wana Simba wote tunakiri hadhi yetu na uwezo wetu si kushiriki mashindano haya. Lakini kwa sababu kanuni ishatuambia kwamba lazima mwende ku, hakuna namna yoyote, lazima twende. Inshallah tumepambana, dua letu Mungu amelisikia. Mwakani tunakwenda klabu bingwa barani Afrika.
Mwakani
Tunakwenda klabu bingwa barani Afrika.
pengine huku ni kama somo tu ambalo mnalipitia.
Yes. Lakini moja pia mimi nahisi kwamba kuna sehemu Simba tuliteleza. Ngazi ukitoka moja unakwenda ngapi? Ya pili. Kwa hiyo sisi tulitaka kulazimisha kutoka moja kwenda ngazi ya saba. Sasa tumerudi katika utaratibu, unaanza shirikisho, ukichukua kikombe cha shirikisho pap, unaangalia hapa pamebaki kikombe gani hapa? La klabu bingwa, unakwenda unachukua pap, inawezekana sha. Inawezekana.
Bwana, mimi nataka tuzungumzie mchezo. Ubora aliyouonesha ugenini Elie Mpanzu Kibisawala. Walidhani ya kwamba pengine yale aliyoyafanya pale Ismailia si yale ambayo atakayotarajia kuyaona akiwa katika dimba la Benjamin William Mkapa. Dhahiri shahiri walichokuja kukutana nacho, kile kile ambacho alichokiona Ismailia amekuja kukionyesha pale katika dimba la Benjamin William Mkapa, wakiwepo na maelfu ya mashabiki wakiwa wamekaa jukwani wakiisapoti Simba yao na kuiona hakika inafanya vizuri. Huyu Kibisawala Elie Mpanzu katika dirisha dogo la usajili, kocha Fadlu alisema huyu pekee inatosha, mengine tutarajie katika msimu ujao. Wanasimba hawakutarajia hiki ambacho alichokiona.
Ubora wa Simba wa kwenda nusu fainali ya shirikisho barani Afrika haukupelekwa kwa sababu ya ubora wa Mpanzu. Simba wamekwenda nusu fainali kwa sababu ya ubora wa Simba. Maanake kila mtu alikuwa na ubora wake ili kuisababisha Simba kwenda kucheza nusu fainali. Kwa sababu gani? Leo nikikujibu ubora wa Elie Mpanzu kwamba ndiye amesababisha kwenda, utakuwa na hoja unamzungumziaje kama amedaka penalti mbili? Sikiliza vizuri nikwambie. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo mimi naamini Simba kwenda nusu fainali, ubora wa klabu ya Simba, combination ya klabu ya wachezaji wa Simba, kujitoa kwa wachezaji wa Simba, walipambana jasho na damu kuhakikisha malengo ya Simba na kwenda kufanyaje? Kutimia. Kwa sababu kila mchezaji wa Simba baada ya kupewa contract ya Simba, tuliwapa mikakati yetu na mipango yetu ya Simba, nini tunahitaji kwenye klabu yetu. Kwa hiyo mimi naamini ubora wa Simba ndio ubora wa wachezaji wa Simba ndio umetupelekea pale ambapo wachezaji wa Simba wapo. Mimi nataka niwaambie kitu kimoja mashabiki wa Simba. Kwa historia 70% mpira wa Tanzania naujua. Kihistoria 98% mpira wa Simba Sports naujua. Ukianzia 65 leo 2024, kwangu mimi ukiniuliza moja ya kikosi bora cha Simba ni kikosi cha mwaka huu.
Namba zinaongea.
Ukiniambia Simba toka ilivyoanzishwa kihistoria, kwangu mimi, nielewe vizuri, natumia neno mimi Kwangu mimi Technical bench bora la Simba ni hili ambalo linaongozwa na Fadlu Davids. Fadlu tunampa timu, wana Simba wote tulikubaliana kwamba tutengenezee timu yetu, na mpaka hivi sasa tunaamini Simba inatengenezwa
Haijakamilika
bado.
Na iko nusu finali.
Na haya maneno sio mimi, waandishi nisaidieni, kuweni mashahidi kwa watazamaji wenu. Haya maneno ameongea Mwalimu Fadlu, amesema ili Simba iwe bora na muhitaji kumpata namba 10 aliyekuwa bora ambaye
Ni Mtanzania.
sio mimi. Mimi mtanionea tu, mimi nanukuu.